Niaje watu wangu, watu wanajiulizanga kwa nini mademu wana falling in love na mabad boys? Kwa nini mabad boys tu ndio wale watu unyang'anya watu mademu? Kwa nini bad boys ndio wale tu kuwa na mademu wengi? Wacha nimekuja kukuhesabia vitu 12 hapa ndio ujisikize ama ujue kwa nini reasons, kwa nini mademu wengi wanaangukianga bad boys, ndio ujue penye unaenda vibaya na kwa nini lazima ukidate dem anakuacha. Lazima every time ukidate dem lazima anatafuta reason ya kukucheat ama anakuacha. Mambo ni haya, mdem hawapendi mwanaume weak na hawapendi mwanaume sweet na hawapendi na mwanaume nice. Ukikuwa nice wewe ni weak man. Ukikuwa we ati uwezi usimamisha nini yako, we ni weak man. Kwa nini nimekwambia wewe ni weak man? Madem wanapenda hizi vitu 12. Wengi watabisha na watasema ni uongo, lakini mimi nimekuja na kuambia ukweli. Kitu ya kwanza kenye mademu wanapendea bad boys, hawapendi nice men. Kitu ya kwanza, bad boys wanakuanga good in bed. Mwanaume ukose pesa aje na ukuwe weak in bed? Ayaje? Si Mungu hata at least angekubariki na kitu moja, either ukuwe good in bed ama ukuwe na pesa. Number two, kwanza sana sana hiyo number one tumeongelea sana, ukuwa good in bed. Hiyo unajua mastingo deadly deadly, ujue kina Scorpion Gadunga, ujue kina helicopter, ujue hizi zingine ya kurukiana, kukanyaga gasi unamrukia, yani ukuwe tu good in bed. Number two, they don't beg for attention. Bad boys ndio maana unaonanga ataishi kukunyang'anya dem, cause bad boy wanawake hawapendi mwanaume ana beg for attention ama for love. Mwanamke akikwambia hapana, ridhika bro na uende. Wacha kushinda ukikaa hapo. In fact hata mdemu hata hufai kumkatia zaidi ya more than 2 days. My friend, kama demu na bado unaendelea kumchase of more than 2 days, hajakupea namba, sijui umekaa mwezi kama hajakubali kukudate, my brother, achana na huyo mtu. Enda zako. Number three, they don't care. Ushai notice bad boys wengi huwa hawakei. Yaani huwa they don't care. Either mdemu utakuja, either unaenda na nani, either uko na wapi. Bad boys na mademu wanapenda hivyo. Mdemu ukimwonyesha saa yote una care kenye anafanya, ni nini, yako wapi, ni nini, ako na nani. Once atakuona wewe ni mtu insecure, atakuona wewe ni bure. Na ndio maana unaonanga bad boys they don't care. Wewe ukisikia utamdate ako sawa. Ukisikia utamdate bado ako tu sawa. Haya, number four, they are not desperate. Hiyo ni kitu ingine wanaume hawajuangi. Ukionyesha mwanamke uko desperate, ama ukionyesha mwanamke ni wa maana sana kwako, my brother, atakutesa, utatii. Hapo si tafadhali. Usionyeshe mwanamke uko desperate. Usijaribu. Once umeonyesha mwanamke wewe ni desperate, ama wewe uko desperate for love, ama sijui nini, my brother, utasuffer. Number five, be good not nice. Hiyo ni kitu watu wajuangi tofauti yake. Tofauti ya kuwa good na nice, kuwa good ni ile tu wewe ni mzuri tu, but usikuwe mwepesi. Na usikuwe mwepesi kwa nini? Usikuwe mwepesi kwa kupeana peana pesa, usikuwe mwepesi wa kumfuata, usikuwe mwepesi wa kutrust kila kitu anasema. Yani usikuwe nice, cause obvious wanawake wengi ama hujajua, wewe ukikuwa mzuri kwao, wao wanakubebanga wewe ni weak. Na wanaonanga huwezi ishi bila yeye. Yani anaonanga yeye ni kama center of your attention, ama yeye ni kama anakubebea hewa. My brother, acha kuonyesha mwanamke ni wa maana sana kwa maisha yako. Kitu ya sita, bad boys wanapiganga simu mara moja ama ana textingi mara moja. Wewe kama kazi yako inakuanga unashinda ukituma hi hey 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 mara 10 kama burning spear, my friend, bado you have a long way to go. Utateseka, utateseka mpaka ukufe mapema. Bad boys ama mwanaume timamu, unafaa upigia mwanamke missed call moja peke yake ama umtext text moja. Ukimtext hi asubuhi, akatae kureply, usitume ingine. Kaa mpaka jioni, saa zenye atasikia kukuongelesha ni sawa. Na akisikia hata kuongelesha, usibeg for attention, na usimuulize mbona hukunipigia simu. Once umempigia, akikuja akipata missed call atapiga. Kama hatapiga, jua huyo ni wewe unajiforce. Tulisema tunataka alpha male this 2025. Hakuna kubeg, hakuna kubembeleza ati ndio upendwe. Hapana. Ukipiga simu mara moja, akataa kuchukua, my brother, achana kushinda ukipiga simu ya pili. Ukitext message moja, akataa kureply, Watu wengi watasema ati nataka relationship mingi ziishe, but unafaa uondoe kwa maisha yako, unafaa kuondoa wale watu fake na wale kwanza sana sana mademu wenye hawakutaki. Wacha kujipendekeza kwa mwanamke. Kama mwanamke hakutaki, wacha asonge. Hii tulisema hii mwaka ni ya kutafuta pesa ile mbaya sana. Kwa hivyo usi pay attention yako kwa pesa na pay attention yako kwa madem. Ukitext mara moja akataka kujibu ni sawa. Kitu kingine ama mjaijua, nataka kukuonyesha ka trick kakuweza ku control dem. Ama ukitaka dem akuwe anakutaka zaidi, utafanya hivi. Siku zote ukiweza pigia dem simu, mu have a conversation. Ukitaka vizuri na dem akupende zaidi ama akuwe anakuhitaji zaidi, be the first kukata hiyo simu. Ukimpigia useme hello, ni aje fiti, umeshindaje? Nimeshinda poa. Ukisikia ni kama hakuna story ingine, kata kuwa wa kwanza. Be the one to cut hiyo call ya kwanza, kwa sababu mwanamke once amekupigia simu umekata ukuwa wa kwanza, anaanza kujiuliza huyu mwanaume amekata simu kwa nini? Ni story yangu hataki, ama ni dem mwingine ako na yeye, ama huyu mwanaume ni ameacha kunipenda. Sasa anaanza kukuchase akitaka kujua kwa nini umekata simu haraka. Akipiga mara ya pili unamwambia hey, hello. Anakuuliza mbona umekata simu haraka hivyo? Unamuuliza si nimesikia kama conversation imeisha, si nimeamua nikate sababu, ama kuna kitu kingine ulikuwa unataka kusema? Akisema hapana, unamwambia sawa basi, unakata tena. Nakwambia brother, huyo mwanamke atakusikia amekupenda ile mbaya, sababu wanawake hawapendi weak men, hawapendi mwanaume wa kushinda ukibeg, hawapendi mwanaume wa kushinda ukipiga piga tusimu tu ufala. Ukishinda ukifanya hiyo mapuzi, utateseka my brother, utakuwa unazindikishia watu mademo. Akipata mtu mwingine wa bana anakuacha, anaingia ingia na yeye. Kwa hivyo jua mipaka yako, jua kukata simu yenye inahitajika. Hata kuna msemo inaambiangwa na Kiingereza, a good dancer knows when to leave the stage. Ukianza kuangalia hiyo conversation haiendi viti, my brother, kata simu. Wacha kushinda ukimuuliza sasa, mbona wewe sijui una simp nini? Una simp kitu yenye unatuma simp kama hakutaki, hata mwanamke ukifanyia nini hakutakupenda. Kitu ya saba, kitu yenye natumanga watu wengi wapende bad boys ama mademu wengi wa fall in love with bad boys. Bad boys have many options. My brother, kama hujaoa mwanamke, muonyeshe uko na options. Time yenye utamweka kwa nyumba, hiyo ni sawa, hapo unaweza muonyesha umeacha upuzi. Lakini once mwanamke hujamuoa, my brother, date wanawake wengi. My brother, kuwa na options mingi. Mdemu ukipigia hivi, ukipigia Njeri akikataa kukuja, tafuta Shiko. Shiko akikataa kukuja, tafuta Akinyi. Akinyi akikataa, yani kuwa wewe ni mtu uko na options mingi. Na ukionyesha mwanamke si yeye ati center of your attention, my brother atakuchase, atakuchase, atakuchase ushangae. Sababu wanawake wanapenda competition. Kitu kingine hujai notice, ukiwa mwanaume ukuwe wewe uko na huyo dem tu peke yako, unamuonyesha huwezi taka kumlose, mdem anakuonanga wewe ni bure, anakuonanga wewe ni weak man. Sababu gani? Wanawake wanapenda competition. Ndio maana utaangalia wale nice men ama wale wanaume hawananga wanawake wengi, hawananga dem. Lakini once umekuwa uko na dem ama uko unaonesha dem yako uko na options, ama uonyeshe mwanamke wako hujui kubeg for love ama nini, huyu mwanamke huanza kutaka kukutaka zaidi, na anasikia huyu mwanaume namhitaji kwa maisha yangu. Sababu gani? Wanawake wanaogopa sana mwanaume ako na options, na ndio maana unaonanga wale celebs, wale musicians, wale yani ule jamaa yote anakuanga ako na options, wanawake humchase. Na ndio maana unaonanga ukuwa weak man ama nice guy, demu yako anaweza chitiwa na bad boy mara saba na hawezi mwacha, lakini wewe hebu acha apate umeflirt na mwanamke mwingine, wewe nice guy, ama apate umepigiwa na mwanamke mwingine, wewe nice guy, my friend, utasuffer. Sababu gani? Mwanamke anaweza semehea bad boy mara 10 akitaka kimcheat, lakini wewe good guy ukimcheat mara moja utatii. Sababu gani? Wanawake wakikuona unaweza manipulatika, wanawake wakiweza ona unaweza controlika, my friend, utapigwa stake ushangae. Mwanaume kama hujaoa, kuwa na options mingi, date wanawake wengi as many as possible. Haya, kitu ya nane, they can't be controlled by women. Ushai notice bad boys anaambianga mwanamke, ukisikia utakuja ni sawa, ukisikia hutakuja ni sawa. Dem akimuuliza ni nani huyo mlikuwa mna text naye, anamuuliza ulikuwa unataka aje? Si ni umeona ulikuwa na chat mwingine, unataka aje? Kwa sababu gani? Sijasema ati uonyeshe ukuwe arrogant sana, lakini my friend, try to be arrogant kiasi tu. Onyesha mwanamke you don't care. Onyesha mwanamke akikwambia sitaweza kukaa Sunday, mwambie ni sawa, hata next time usikama, ama Usimuonyeshe uko na feelings ati akikwambia sitaweza kukam, unaanza kujam, unaanza kufanyia nini. Once umeonyesha mwanamke emotions zako zina kuongoza, anaonanga wewe ni fala sana na anaona wewe ni mtu bure sana. Ndio maana unaonanga ukikuwa kama una simp simp saa yote kwa DM za wanawake, hawatakuwahi kubeba serious. Lakini ukionyesha mwanamke wewe hujui kusimp ni nini, haujui kubeg ni nini, my friend, huyo mwanamke atakuchase ushangae. Kitu ya tisa, they know how to say no. Ukiona mwanamke anafanya kitu hupendi, wacha kuficha bro, wacha kumdanganya, mwambie ukweli, staki hivi. Na nimesema staki hivi, staki utembee kwangu hii masaa, staki utoke uingie kwangu hii masaa, staki uvae hivi. My brother, kuwa na msimamo na uonyeshe mwanamke kenye hupendi. Kitu ya 11, ya 10 ni they demand for respect, control, accountability na leadership, submission and they are ruthless. Wanawake akiweza notice unaitisha respect by force, anakurespectingi. Mwanamke ukimwonyesha unataka kucontrol hiyo relationship ama unajua kutake control, atakubali kukufuata. Ukionyesha mwanamke unataka accountability, atakupea. Ukionyesha mwanamke wewe ni leader, atakufuata. Ukionyesha mwanamke unataka submission, atasubmit. Na akisikia hata submit aende. Wacha kubeg mwanamke. My brother, ulete mwanamke kwako ama udate mwanamke, unamprovidea tena unambeg. Usibeg. Kitu kingine, bad boys, they are ruthless. Nimesema ruthless nini? Ukikuwa wewe ni mwanaume unaweza pigwa na mwanamke kofi na unyamaze, you are stupid. Sijasema sijasupport wanawake wapigwe, lakini mwanaume usiwahi kubali mwanamke akudisrespect, usiwahi kubali mwanamke aongee ufala mbele yako ama kuongelesha ufala. Kama mdem anajibehave kama mwanamke, mtreat kama mwanamke. Akibehave kama mwanaume, deal na yeye kama mwanaume. Umenielewa hapo? Mwanamke akikuonyesha yeye ana behave kama mwanaume, muonyeshe wewe ndio ndume kali. Muonyeshe mwanamke akijaribu kukupiga kofi, bro, usisikiza ati society ikisema ati never lay your hands on a woman. Si ni mwanamke amekuwekelea kofi, piga yeye bare mbaya sana. Mwanamke akikuboo, mrushe nje, muonyeshe wewe ubeg hiyo upuzi na unanga hiyo masaa ya upuzi. Na ukiona masaa yako imeanza kufika ya kukaa kama anataka kukudisrespect, my friend, walk out, toka uende, usikae hapo kushinda ukibembeleza. Kitu namba 11, wanaume bad boys huwa hawa overspend, huwa hawa overcare, huwa hawa overlove na huwa hawa si too nice. Hizo ndio vitu huwa zinatesa wanaume wale nice ama sweet. Una overspend, una overcare, una overlove, sijui watu you are too nice. Hiyo ni upuzi, my brother. Mwanamke unafaa umpigie simu moja, iko sawa. Mwanamke acha kutumia pesa mingi ati ni muimpress. Mwanamke ukimwonyesha uko na pesa mingi, yeye anakubebanga kama sponsor wake, hakubebangi kama mtu anapenda. Ya mwisho sasa, ile tunataka kumalizia nayo, bad boys, they know how to let go. I'll move out, I'll move out, I'll move on. Usikae hapo. Ile kitu inatukoseanga wanaume wengi ni ushaona hii relationship ishaleta ma red flags mingi, hii relationship hakuna mahali inaenda na bado unakaa hapo. Ushaona hii relationship haiwezi endelea na bado we mwanaume unataka kushinda tu ukibembeleza mwanamke, unataka tu kushinda ukionyesha mwanamke ati ni wa maana. My brother, hapana. Kama umejua hii relationship haiendi mahali, wachia hapo. Kama umesikia hiyo conversation haiwezi enda mahali, wachia hapo. Ndio maana gani? Ndio respect yako ishi. Mwanaume anishingi ni respect. Kama hurespectiwi na una respect yangu kwa nini? Juu ya wewe kujirespect mwenyewe. Na utajirespect na njia gani? Jua to say no, be ready to let go. Ukionyesha mwanamke haujali, nakwambia my brother, yeye ndio atakuchase. Lakini ukionyesha unamjali sana, ati unashinda ukipiga tu simu ukimuuliza sijui unakunywa maji, take care, sijui unakula, chungo sinyongwe, my brother anakuonanga wewe ni weak man. Na tukiendelea kufanya hizi mambo na tukiendelea kufuata hii nini, tutaenda mahali pazuri na tutakuwa wanaume wanatamanika. Wacha kukua hapo mwanaume atakushinda ukibeg beg. Una beg nini? Kumbafu.